Tunaendelea na pale ambapo tulikuwa tumeishia kuhusiana na story ya P Diddy Puff Daddy. Sasa miongoni mwa wasanii ambao wametokea Tanzania ambao walishawahi kwenda nyumbani kwa P Diddy, mojawapo ni Diamond Platnumz akiwa na meneja wake Babu Tale pamoja na mpiga picha wake wa kipindi hicho Lukamba. Hii hapa story ambayo ilikuwa imetokea huko nyumbani kwa P Diddy. Kipindi Diamond anatafuta namna ya kupenya kwenye soko la Marekani, ilibidi atumie njia ambazo wanatumia wa Nigeria. Mtu sahihi aliyemuona kwa haraka anaweza kumsaidia ni Swizz Beatz. Huyu jamaa ni mmoja wa maproducer ambaye ni Marekani. Wasanii wengi wa Nigeria walimtumia sana kutengeneza ngoma kwake ili kuingia soko la Marekani. Huyu katengeneza ngoma nyingi sana za akina Burna Boy, Wizkid, Davido, Tekno na wengine wengi kutoka Nigeria. Diamond alivyoona huyu Swizz Beatz ni rahisi kumuingia, basi na yeye akafanya ngoma naye. Ngoma kama African Beauty na Hallelujah ambaye alimshirikisha Morgan Heritage, akiwa na lengo la kutaka kuingia kwenye soko la muziki wa Marekani. Ukae ukijua kuingia soko la Marekani sio kazi ndogo. Lile soko liko mikononi mwa watu, na watu wenyewe ndio akina P Diddy. P Diddy ndio akashikilia soko la muziki wa Marekani. Huwa na kawaida ya kuandaa pati kwa ajili ya kusikiliza watu wenye vipaji ili awaingize sokoni. Diamond alikwenda kwa P Diddy na Swizz Beatz, na hiyo yote ni kutafuta njia ya kuingia soko la Marekani. Diamond baada ya kusikilizwa na P Diddy alionekana hana kitu kitakachofanya mziki wake uuze, na ndio maana baada ya pale hakuna kilichoendelea. Hiyo ilikuwa tofauti kwa Burna Boy baada ya kukutana na P Diddy na kumsikiliza. P Diddy mwenyewe akaomba awe executive producer wa album ya Burna Boy, African Giant. Na baada ya hapo mnajua kilichotokea ni nini kwa Burna Boy. Diamond hakuna kilichotokea baina yake na P Diddy zaidi ya kuonekana hana kitu cha kipekee kwenye mziki wake. Burna Boy na Wizkid ndio walionekana wana kitu cha kipekee kwenye mziki wao, na ndio maana baada ya kukutanishwa na P Diddy walipata mafanikio makubwa kwenye mziki wao. Hiyo ni moja kati ya siri ambayo ipo kwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na P Diddy. Sasa taendelea kukujuza kila kitu na hatua ya kesi ambayo P Diddy anakabiliwa nayo. Hii ni Uhondo TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.